Yaani hii ni mie weupe wa nini? Wani. Mario. Mario kupo kama kafarasi mweusi yule enzi zile. Mario nitumie picha yako nikuposti, katuma picha. Mweupe. Nikasema ah, Mario picha yako huyu nani tena? Mkali ni mimi huyo. Nikasema ah, eti before, ambia vipi before and after.
Yes. Mtazamaji wa Bongo Touch bana, nimepata fursa ya kukutana na mkali wenu, au sio? Wewe unaweza kumuita mkali wao, lakini ni mkali wenu, ni comedian ambaye anafanya vizuri sana
Comedian handsome boy kuliko wote Tanzania.
na ana mke mzuri.
Comedian mwenye mke mzuri kuliko wote duniani.
Okay, sawa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwa sababu hii ndio sehemu sahihi ya kupata update ambazo sisi tunakuletea. Eh bana, comedian Handsome Boy, mambo vipi?
Kama kawa ndugu yangu shwari.
Maisha yanasema?
Ya, alhamdulillah maisha mazuri bwana. Sheikh. Sema hadi nanenepa nini? Maisha mazuri.
Mkono umekatika.
Hatari kidali. Ni noma.
Nimepita kwenye bio yako nimekuta ni African comedian. Hivi saizi kama tusingekuwa tumejitoa kule tumefanya harakati zetu tungekuwa na si Marekani eti?
Inawezekana yote ningekuwa Marekani na kina Timos na kina Beneficial nguvu hatari.
Ungekuwa sio tena African comedian.
Ningekuwaje sasa? No.
American.
Hapana, sasa mimi nimezaliwa Marekani, mimi nimezaliwa Afrika bwana. Tanzania. Yaani hata iweje mtu lazima tuwe, kwa sababu kuna wasanii wengi wako kule kama Mzee Magari, lakini atabaki kwa African actor. Yeah, so American comedian ni wa comedian wa Marekani. Sisi tutakuwa tu wa Afrika. Yeah.
Sawa. Unafanya vizuri sana, comedy zako zinaenda sana. Umekuja na staili tofauti tofauti nimeziona pia kama watu wa Mtwara na vitu kama hivyo. Idea ya kusema sisi ni watu wa Mtwara ilitokana na Harmonize au ilikuwepo kabla hata ya Harmonize kuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana?
Ah, mna hizo ni idea tu zinatoka zinakuja kuja tu. Maisha yakiwa magumu unawaza sana. Najua mtu mfupi ndo aligundua ngazi. Kwa hiyo ukiwa na maisha magumu sana utakuwa unawaza vitu vingi mradi uendelee kula ugali. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yanakujaga tu automatic. Mimi hata nikitembea hivi najua tunapata mawazo ambayo sisemi yanatokana na kitu gani, japokuwa yaweza kuwa kitu kimoja ikaanzisha kitu chengine, lakini siwezi kusema eti watoto wa Mtwara kwa sababu ya Harmonize. No, watoto wa Mtwara ni segment ambayo ilitokea tu bila kumwaza Harmonize na kadhalika. Yeah.
Sometimes unafanya utani wa ngumi kabisa. Umefanya utani wa wasanii kadhaa. Umenielewa bana, na ni moja kati ya jambo ambalo linafanya pia unapata followers wengi na mashabiki wanazidi kufuatilia. Marioo amekuwa ni mtu ambaye umemtania zaidi baada ya kuonekana na muonekano wake. Kwanza, kwa nini unaamini kama amejichubua?
Wewe kwani unaamini kama Marioo anajichubua? Ah, Marioo anajichubua kweli, Marioo anajichubua. Na wasanii wengi, ila Marioo too much. Sababu Marioo katika wasanii wenye sura mbaya, Marioo ni mbaya sana. Unajua Marioo ana kipaji kikubwa. Yaani Marioo kwa sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye kuimba. Kila ngoma akitoa hit, kisikiza Bia Tamu, kisikia sijui Mama Amina, kila ngoma ni msanii ambaye anaweza kuimba nyimbo za kulalamika, anaweza kuimba nyimbo za kuchezeka na ukacheza. Lakini ndo msanii pekee mwenye sura ngumu, sura person. Yaani ni msanii mwenye sura ngumu lakini kipaji kikubwa. So anajiona sura mbaya, ana kipaji, anatamani amiliki vitu kwa pamoja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani uwe mzuri, uwe handsome, uwe una kipaji, uwe unajua kuimba, uwe unajua kutunga. Ah, wewe mwenyewe Mungu akasema hapana. Mungu akasema bwana Marioo, nitakupa kuandika unajua. Nitakupa kipaji cha kuimba. Nyota kali unayo, ila kwenye handsome lazima nikubani. Lazima handsome tuwape akina mkali. Ndio handsome tukapewa sisi. Kwa hiyo Marioo hata iweje hawezi kuwa handsome. Ndio vile kaanza kutoboa pua, tukasema toboa pua ili awe handsome, lakini wapi? Kaanza kutumia mkorogo, mkorogo umedunda. Yaani yule atafuta kila sababu awe mzuri, lakini haiwezekani. Ila kwenye kuimba mimi shabiki yake namba 1. Yaani Marioo ana hatari. Atumii nguvu kubwa, ana sijui makiki makiki anaga yule. Lakini kwenye handsome pale ndio, yani yeye hata afanye hivi, hata awe na hela kiasi gani, hata awe na bilioni 500, hawezi kuwa handsome yule. Yaani handsome umegoma ni kwake.
Unahisi kile kitaulo ni cha bei gani kile?
Kile kitaulo kile cha kawaida, kile kapewa na Mimi Mazi demu wake. Kama Dulla Makabila. Yaani kuna watu wajichubua live yani mpaka utoboi. Yule Marioo, Dulla Makabila, Mabantwa, wale wawili wale, kuna mmoja yule Ken Kana yule ndo anajichubua sana. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaamini handsome mpaka uwe mweupe. Lakini mbona mimi handsome sana afu mweupe, black beauty, yani imeisha.
Watu wa kike wanapenda watu weupe.
Ah, sio wote weupe, wanawake, mwanamke mwenye akili timamu Atakuwa na mwanamume mweupe kwa sababu ya kupiga naye picha na kupost naye TikTok, kusnap naye. Lakini atapata mwanaume handsome black beauty kama sisi kwa sababu ya kumridhisha chumbani na kadhalika.
Rijali.
Sisi wanaume weusi tukipanda tushuki. Wanawake wanapenda hivyo. Sasa Marioo sura ngumu, kampata Mimimazi. Nataka kujichubua tena ya nini? Ya nini mie?
Awe kama
Ah. Atakuwa kama Steve Nyerere wa.
ya nini?
Yaani hii ni mie, weupe wa nini? Wa nini? Abaki katika rangi yake. Marioo ana sura mbaya. Yaani tuseme siala. Yaani katika wasanii ambao wana vipaji na sura ngumu, Marioo. Harmonize ni sura imegoma. Ah, Harmonize ndio sura imekataa. Pale hajafika kutoa mpaka uje kufikia tu ufanisho na Harmonize uje sema siala. Yaani sura imegoma kabisa. Diamond naye sasa hivi ndio kidogo afadhali. Anakuja kuja gym nini. Lakini ameona muda kipindi kile alikuwa anaitwa Domo. Bwana Domo. Sasa hivi Lipsidenda. Sio mbaya. Lakini wasanii wapo, lakini Mainsam wapo kutoka kama kina Alikiba atumie nguvu kubwa kina mkali wetu.
Na mkali wao.
Mimi ndio Sam namba moja. Wakina Kusa.
Unahisi sasa Marioo afanye nini? Aachane kabisa na hizo mambo za vitauli.
Aendelee. Kujichubua.
Inampendeza lakini.
Yeah, anaweza kama Michael Jackson na Bongo, never know.
Na yeye mwenyewe kesha sema ni Michael Jackson.
Yeah, kwa hiyo baada kuna makele mengi lakini hata Michael Jackson wa wapi? Michael Jackson tokee Bongo Tanzania. Yule na Michael Jackson gani mfupi vile? Hakuna Michael Jackson wa hivyo.
Na ile nywele alivyotengeneza wewe ulikubali, lakini muonekano wake.
Sio mbaya, unajua Marioo bado mdogo, kwa hiyo anaweza kuwa anajitafuta au kuna demu wake kampenda, mimi napenda mwanaume mweupe, lakini kuna watu hata iweje. Yaani ukijichubua mtu anakuwa kama unajichubua. Marioo kupo kama kafarasi mweusi yule enzi zile anaandikia kina Gigimani na Papa enzi tuko gereji, mimi napigana sana gereji yule. Tuko gereji wote Marioo gereji tunapambana. Watu wakamwita bwana wewe Grease, oil chafu. Oya, uko wapi? Niko chini ya uvungu huko. Anaimba, ana kipaji, anajichubua tena jamani, wapi na wapi kujichubua? Ah. Hapana, hataki kujichubua kama hivyo bwana. Mtu wa kiume anatakiwa, yani believe yourself, jiamini, alafu fanya vizuri. Kwa sababu wanawake wengi wanapenda wanaume weusi bro. Wanawake wengi wanapenda wanaume weusi. Serious, wewe chunguza asilimia, katika asilimia 100 ya wanawake, wanawake asilimia 70 wanapenda wanaume weusi. Alafu wanawake asilimia 30. Uongo dadangu? Mbona dadangu akasema kweli?
Anapenda wanaume weusi.
Yaani pita mpaka nikonyeza, kapenda uso wangu. Kwa hiyo vitu kama vinatokea.
Na umeoa.
Na nisinge hata sasa mimi Muislamu naruhusiwa atakuwa hata wanne. Alafu katika interview sio kisawa useme mbele ya madada useme nimeoa, wafikia anajisikiaje yule dada? Dada tunajisikia vibaya. Dada anajisikia vibaya, sio vizuri.
Hivi ushawahi kutafutwa na msanii kwa sababu ya kumfanyia joke?
Wanatafuta, hawaniogopi bro. Mimi mwalimu wa karate, martial art na black belt na miaka 19 nacheza karate, uogopi kweli ndugu yangu? Nitafutie unaogopi? Hapana.
Mkali wenu unapiga kweli au
Karate, wao wauliza wanajua wote, wauliza kina Dudubaya au kina Konki Masa, waulize msanii yoyote. Jamii I'm good. Yaani I'm self defense tunasemaga. Kwa hiyo na mimi nawatania ni kitu utani. Kwa hiyo utani hauna ukweli.
Will Smith kampiga mtu kibao kule.
Kampiga mtu kibao kafungiwa sasa. Miaka 10 anaruhusiwa Oscar, Netflix wamegoma. Umeona hivyo kwa ugomvi sio mzuri eh? Kwa hiyo mimi nakutania tu unipige, Marioo akinipiga unilipe, wala akinipiga ninalipwa. Sasa kwa sisi ni macomedian. Macomedian ni watu fulani ambao we are not serious by the way. Utani ndio tunaishi. Sasa bila kumtania Marioo ungenitafuta. Bongo Touch interview kubwa ningepata wapi interview? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo
Usije, lakini usije ukajaribu kule upande wa pili kwenye serikali. Idrisa anajua.
wewe kule hatari serikali ya pale serikali.
Hawajui utani.
Mimi ndio maana kile ninachokifanya lazima nimshukuru Mama Samia na serikali yake. Kwa hiyo serikali sio watu wakatania.
Anaupiga mwingi.
Anapiga mwingine. Serikali sitaki kabisa. Sitaki mafaa. Wewe dada, ndo yangu bado mbichi kabisa.
Bado ya moto.
Bado ya moto, hata mtoto sina ndugu yangu, hata miezi mitatu bado kwenye ndoa. Hatari.
Sijaona unafanya utani mwingi zaidi kwenye hilo bango ambalo Harmonize kaliweka pale na Kajala. Kwa nini umefanya kidogo sana?
Ah, no, sijafanya utani wowote bado of course. Mimi nimeanza na Marioo kanishangaza. Yaani Marioo kwa sababu Marioo ni ndugu yangu, yani ni mshikaji wangu, tuna chat sana. Lakini juzi kati kanitumia, nikamwambia Marioo nitumie picha yako nikupost, katuma picha mweupe. Nikasema Marioo picha yako huyu nani tena? Mkali ni mimi huyo. Nikasema eti before, ambia vipi before and after. Nikaona Marioo na picha before and after. Mara hii hata miaka 5 hauna kwenye game. Ni kipengele, tusijichubue wanaume. Yaani tujikubali. Kama umezaliwa mweupe kwa mweupe. Sawa ndugu yangu, sasa Marioo anajichubua anataka kuwa mweupe. Kiingereza hajui, ataongea nini na wazungu wenzake?
Mimazi anamfundisha.
Ah. Bwana mimi maza anajua Kiingereza. Mario Kiingereza yenyewe mtihani hajui. Anajichubua atakuwa mweupe ta. Haya wazungu wakija, mzungu mwenzetu tuongea naye Kiingereza ataongea nini na wazungu wenzake?
Yes.
Jue mzuri wa kiume kamili ajichubue. Haya tu vile alivyo. Fresh katoboa pua, mbona hatuja discuss kawaida. Toboa pua, toboa masikio, toboa ulimi, toboa kitovu Marioo ila kujichubua chingine.
Ila kitaulo.
Kitaula kitongoloa. Hata kujichubua mwili mzima humu tena weusi. Sugu. Wewe mimi sugu za ngumi. Lakini sasa uso wa nini? Ah, haitakie.
Sasa nataka nifahamu kidogo, nipate angalau hata maneno yako machache zaidi, kwa sababu ni best comedian, unafanya vizuri. Hivi stand up comedy waga ufanyi kabisa?
Sasa comedy sijawahi kufanya of course. Japo sijui kwa nini sijawahi kufanya. Sijui kama naweza au sijui, lakini sijawahi kufanya. Kwa hiyo siwezi kusema nafanyaga wakati sijawahi kufanya. Ikitokea nikifanya nasema nafanya, lakini sasa hivi siwezi kusema nafanya kwa sababu sijawahi kufanya. Na kitu kama sijawahi kufanya za kwanza anaweza kufanya, lakini sijapata nafasi au bahati ya kufanya. Lakini siku nikifanya ndio nitajijaji bwana naweza kufanya au siwezi kufanya. Lakini by the way sasa hivi sijui kama naweza kufanya. Naweza kusema naweza kufanya stage hiyo ni kambwela. Toka! Toka shuka. Uenda sehemu unachekesha watu. Watu nawachekesha maisha yao magumu kuliko kipaji changu. Sasa itakuwa kipengele ya.
Mkalioni, nilikuwa nataka kupata tips kwa wewe kwa sababu ni comedian. Kwa mara ya kwanza tu ulipoona kwenye mitandao, kwa sababu hata picha ya Marioo ulipoiona tu ulifanya kwa mara ya kwanza tu ulipoona mtu wako wa Mtwara ambaye tayari unamfanyiaga joke huko kati ya zake bango Kinondoni hana habari, analilia penzi. Kitu gani ambacho uliwaza kwenye akili yako?
Ah, HARMONIZE ni msanii ambaye anajua kucheza na akili za Watanzania. Watanzania sasa hivi asilimia 90 wanapenda sana ujinga kuliko vitu vya serious. Ndio maana ukiangalia watu wengi wanaofanya ujinga ndio wanafanya vizuri kuliko hata watu serious. Baba Levo alikuwa diwani, nani alikuwa anamjua? Alikuwa yuko serious, mtu smart, anahudumia wananchi. Sasa hivi kawa chawa, kila mtu anamjua. Kwa hiyo Mwijaku msomi yule. Sasa hivi kama muongeaji mlopokaji ndio kila mtu anamfuatilia. Kina Juma Lokole. Just imagine watu fulani wa ajabu ajabu ndio wanafuatiliwa sana kuliko watu wako serious. Kwa hiyo HARMONIZE akajua kwamba Tanzania anapenda ujinga, ili nizidi kufanya vizuri, ili nizidi kuzungumziwa, ngoja nifanye ujinga. Kwa hiyo mara bango. Hivi unahisi mapenzi ya Tanzania, sisi wa Tanzania, wa Afrika, maana kiasi wa Tanzania, ukimtaka mtu sio public. Wewe unahisi HARMONIZE hawezi kumtafuta Kajala na kumpata? Mtu ambaye ashakuwa na mahusiano, ashakusha kitanda. Ushansema sijui. Anaweza ajua hapo Kajala yupo. Sasa ex wangu kipolo akitaji mtu.